Mimi ninavyousoma Uislamu na upata kwamba Mtume hakutumia nguvu katika kuwavuta watu kwenye Uislamu. Mkumbuke ya kwamba Mtume ndani ya ardhi ya Makka walipokuwepo watu wakiabudu miungu wengi, Lata alikuwa mungu wa watu wa Makka, Uzza, Manata, Nasra, Hubal, wote walikuwa waungu wao hao. Lakini watu hawa ilikuwaje kuwaje wakamuita Mtume kwamba ni mkweli mwaminifu? Kwa sababu Mtume dawa yake, kulingania kwake, hakwenda kuwaambia nyinyi makafiri njooni hapa. Haa. Dawa yake ilikuwa ni ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana. Na nimewahi kusema moja katika mazungumzo yangu kwamba sisi kama wahubiri, sisi kama tunaowaelekeza Watanzania, unapopata mimi itikadi yangu ina makosa, wewe wajibu wako sio kuja kunikufurisha na kunitukana. Wewe wajibu wako ni kunilingania vizuri, hebu angalia hili, angalia lile, mpaka mimi niathirike niweze kukufuata, na sio nije na kukufurisha na kukupa majina ambayo hayastahiki. Mwisho, Mwenyezi Mungu utupe busara, hekima, tuweze kufikisha ujumbe wa Mungu kwa Watanzania wote kwa utulivu na amani, na viongozi wetu nao wape busara na hekima na utulivu, watufikishe mahala palipokuwa mazuri. Asanteni sana, wassalamu alaikum.
نبينا محمد.